Hali gani mpendwa mtazamaji wa Global TV? Jina langu naitwa Aziza Shim na kukaribisha katika wasaa mzuri kabisa wa uchambuzi. Studio niko na mchambuzi wetu anaitwa Elvan Stambuli, na mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi yanayotarajiwa kufanyika kesho tarehe 1 mwezi wa 5 Mei Mosi, na kitaifa nchini Tanzania yanakwenda kufanyika mkoani Iringa, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ndio mgeni rasmi. Stambuli, ni mwaka mmoja sasa umepita tangu maadhimisho ya Mei Mosi iliyopita yalipofanyika. Ilikuwa ni katika uwanja wa ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo Rais Magufuli pia alikuwa ni mgeni rasmi. Katika maadhimisho yale alitoa ahadi kadhaa kwa watumishi wa umma. Ni mwaka mmoja umepita sasa. Je, ahadi alizotoa zimetekelezwa kwa kiasi gani?
Kujua kwamba zimetekelezwa kwa kiasi gani ni ngumu, lakini kuna ahadi naweza nikasema zimetekelezwa. Kwa mfano aliahidi kwamba huu mwaka ataongeza ajira. Hatujui viwanda vingapi vimeajiri watu wangapi, lakini kuna viwanda vingi sana amekuwa akivifungua huku na kule. Lakini pia tumeshuhudia mwaka huu ajira nyingi tu za jeshi la polisi zikitangazwa kwa masharti ambayo mimi nilikuwa naona kwamba ni mazuri, kwamba ni lazima yule mtu aliyepitia JKT ndio aingie polisi kule, ni jambo zuri. Lakini pia tumeona baadhi ya wafanyakazi wa serikali ambao walikuwa wametimuliwa kutokana na elimu yao ya darasa la saba wakirejeshwa kazini, kitu ambacho nafikiri ni kizuri kwa sababu watu wengi sana tulipigania hilo. Kwa hiyo ahadi, naweza nikasema ahadi nyingi sana, baadhi ya ahadi ambazo Mheshimiwa Rais aliziahidi amezitekeleza, lakini naamini kabisa kwamba kesho yeye mwenyewe atachambua na anaweza akaongeza ahadi nyingi zaidi.
Miongoni mwa mambo ambayo yaliibuka katika sherehe za Mei Mosi mwaka uliopita ni swala hili la watumishi hewa na wale ambao walikuwa makazini lakini wakiwa hawana sifa za kuajiriwa, wale waliofoji vyeti au wasio na vyeti, na baadaye wakaja wale wa darasa la saba. Vuguvugu hili la kuondolewa kwa watumishi hewa pamoja na wale wasiokuwa na sifa za kuajiriwa na serikali, bila shaka zimeleta faida kadhaa. Madhara yake ni yapi?
Kwa mfano wale ambao waliajiriwa kwa kufoji vyeti, madhara tuliyaona, madhara yalitokea kwa sababu kuna baadhi ya vitengo wale watu walifanya kazi miaka mingi kwenye vitengo vile na wakawa wanategemewa experience. Unajua experience ina matter wakati mwingine, lakini sasa baada ya kuondolewa vile vitengo vikawa na upungufu wa wafanyakazi. Kwa hiyo baadhi ya idara nafikiri zilipata shida kutokana na kutokuwa na wale wafanyakazi wenye ujuzi, na hilo lilikuwa ni tatizo kubwa, na nafikiri ndio maana baadaye serikali ikaamua kwamba wale wa darasa la saba ambao walikuwa wameshaajiriwa lakini nao walitimuliwa pamoja na wale wa vyeti vya kufoji, ikaamua wale wa vyeti vya kufoji wabaki pembeni, lakini wale darasa la saba ambao nao walikuwa na ujuzi sehemu mbalimbali kwenye idara za serikali warudi kazini. Kwa hiyo kulikuwa na madhara makubwa sana, lakini serikali imeliona hilo, ndio maana wale wa darasa la saba zaidi ya 9,000 hivi wamerudishwa kazini. Kwa hiyo hilo nafikiri serikali ililiona baada ya malalamiko ya watu sehemu mbalimbali za nchi.
Kumekuwa na vyuo vikuu vingi ambavyo vinatoa wataalamu kila mwaka Stambuli. Jijini Dar es Salaam pekee kuna vyuo kadhaa, vyuo vikuu ambavyo kila mwaka wahitimu kuna wanafunzi wanahitimu pale. Huko mikoani pia kuna vyuo vingi. Hali ya upatikanaji wa ajira nchini Tanzania ikoje kwa sasa?
Kwanza ndio maana juzi nilikuwa namsikiliza rais anahutubia Bunge la Afrika Mashariki, na alikuwa anawahimiza wabunge kwamba kwa nini wabunge wote nyinyi hapa mmevaa viatu kutoka nje, makoti yenu kutoka nje, mashati yenu kutoka nje na tai zetu hizi kutoka nje, hii yangu ya Italy. Akasema kwamba hivi vitu vyote hivi malighafi yake yanatoka Tanzania. Kwa hiyo aliwashauri kwamba kwenye nchi hizi za Afrika Mashariki hizi malighafi badala kupeleka huko Ulaya, Italy na Uingereza, sijui Marekani, wapi, tutengeneze viwanda hapa ili nini haya malighafi yatengeneze hivi vitu hapa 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 nchini, na ili vijana wetu basi Wapate ajira mule. Kwa mfano tukiwa na viwanda vya nguo, engineers kutoka vyuo mbalimbali watakuwa wanapata ajira kule, na wafanyakazi wengi watapata ajira mule. Tukiwa na viwanda vya nguo, viwanda vya ngozi, viwanda vya viatu, viwanda vya masanduku na kadhalika na kadhalika. Yaani naamini kabisa kwamba mawazo kwa upande huo, mawazo ya rais ni mazuri, na kinachotakiwa pale ni utekelezaji, na bila shaka awatumie mabalozi wetu walioko nje kushawishi sasa kule watu wenye viwanda vyao kule, basi waweke branch na hapa nyumbani, ili nini? Ili vijana wetu hawa wanaomaliza vyuo wapate ajira mule. Japokuwa najua kwamba wazungu ni wajanja, ukishamshawishi kwamba aje atengeneze kiwanda hapa, atakuwa anajua kabisa kwamba hilo tatizo la ajira ambalo tunaliface sisi hapa litawaface na vijana wao kule. Lakini sasa kama malighafi na sisi tukizuia, inaweza ikasaidia kwamba tukiwa na viwanda hapa East Africa, basi vijana wetu tukawachomeka chomeka, tatizo hili la ajira linaweza likapungua kiasi fulani. Sasa lakini hata hivyo, kwa sababu kesho rais atakuwa anazungumza kule Iringa, wote tutege masikio kule kwamba atakuwa na kitu gani cha ziada.
Asante sana Stambuli. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada. Tunakutakia wewe mfanyakazi siku njema ya Mei Mosi hapo kesho. Mpaka hapo hatuna la ziada na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Jina langu naitwa Aziza Hashim, studio nilikuwa na mchambuzi wangu Elvan Stambuli. Mpaka wakati mwingine, bye bye.